Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Smart Online TV, karibu sana kwenye Big Exclusive. Mimi naitwa Modiz all the way kutoka hapa hapa Smart Online TV. Niko na mshikaji wangu DvjNicky_thebest, Instagram anapatikana hivyo. Tunataka kuzungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na industry ya DJ nchini Tanzania. Ebana, inakuwaje?
Bana, kama kawa baba.
Mizuka mzee,
Unyama ule ule mzee.
Harakati ziko sawa?
Jah bless, Jah bless. Harakati zinaenda, zinasonga.
Bwana, karibu sana na Smart Online TV.
Peace out, peace out, peace out. Peace, peace, peace.
Haina noma. E bana, ma DJ tuanzie hapo. Unajua DJs ni kiungo wa mwisho anaokuja kumaliza utamu wa burudani kwa raia ambao wanatusikiliza, raia ambao wanaburudika. Ehe, kwa upande wako unafikiri u DJ umekuletea thamani gani kwenye hichi ambacho unafanya?
Dai bana, thamani kubwa sana. Kwanza hata hapa tu nilipo, yani ni thamani kubwa, ni thamani kubwa na ya kutosha, ni ambayo DJ umeniletea, kwa sababu huko nilikotoka ni tofauti na nilipo sasa hivi. Kwa nikisema niuelezee sana yani nitaelezea sana hadi nitadanganya, ila UDJ umeniletea thamani kubwa sana. Kwanza tu hata hii leo hii kupiga story na wewe ni UDJ, kufahamiana mimi na wewe ni UDJ, kuwa mbele ya Smart TV pia ni UDJ. So mimi UDJ nauchukulia katika nafasi kubwa sana na engo kubwa sana mpaka leo hii nilipofika toka nilikotoka. So UDJ mimi una thamani kubwa sana kwangu kwa sababu kwanza ndo unaoendesha maisha yangu kwa sasa.
Haina noma. Kupitia akaunti yako ya Instagram imebeba waumini wengi tu, wengi wanafuatilia posti zako. Kuna wanaopenda unachokifanya, kuna wanaochukia unachokifanya. Unafikiri ni comment gani ukikutana nayo kwenye kitu ambacho umeupload kupitia akaunti yako ya Instagram unasema du, huyu jamani muelewa kweli?
Obvious ukishakuwa public figure vitu vingi lazima ukutane navyo. Yaani haya mambo ya sijui kuna comment mbaya, comment nzuri, obvious mara nyingi kwa hasa kwa kama mimi nafanya kitu kizuri, yani nafanya kitu ambacho watu wanapenda, comment nyingi zinakuwaga nzuri. Hizi comment mbaya mbaya zinakuwaga chache, lakini haziwezi kuni nani kuni haziwezi kuni yani haziwezi kuniharibu kisaikolojia, kwa sababu ni vitu ambavyo ukishakuwa nani public figure lazima uzoe kuvinani, uweze kuvichukua na uweze kuvifanyia kazi, kujua yani kwamba hiki naendaje nacho, ndakichukuliaje, ndakipimiaje, umeona? So uwezo kwa nani, yani ukakutana tu na comment nani, comment mbaya, afu ukareact, sijui ukaenda kwa shabiki ukaanza kum nani au ukamjibu au ukaanza kumtukana mzee, hiyo hauwezi ukawa nani, hauwezi ukawa ni public figure ambayo watu wanakutazama.
Ukiachana na DJs ambao unafanya, kuna watangazaji wa radio wanaingia kwenye game la music, kuna waandaaji wa music wanaingia kwenye music, kuna ma DJs wanaingia kwenye music. Umefanya ngoma, una mpango wa kufanya ngoma, una mpango wa kuingia kwenye music?
Kwenye mziki tayari nimeshaingia kwa sababu kwanza huu unaofanya pia ni mziki. Hii cycle ambayo tupo ama cycle ambayo nipo yote ni nani moja. Yaani ukiwa DJ, ukiwa MC, ukiwa producer, ukiwa mtangazaji, ukiwa mwanamuziki, yote huko kwenye familia ya mziki. Ila inategemea sasa upo kwenye upande gani ama upo kwenye engo gani. Mimi nipo kwenye UDJ lakini nafanya mziki kwa sababu nacho play pale ni mziki. So it's an entertainment cycle kwa maana ya kwamba watu wote wana nani, yani watu wote ambao tupo kwenye hizo, huyu yuko kwenye engo hii, huyu yuko kwenye engo hii, wote tupo kwenye cycle moja. Kwenye mziki tayari nipo na tayari nishafanya project zangu kadhaa, lakini project ambayo kwa sasa hivi recently ndo ambayo ipo, yani ipo on top ni na ngoma ambayo nimefanya mimi na Baddest 47.
Kwa nini Baddest?
Kwanza ni homeboy, alafu pili ni mwanangu sana. Vitu vingine nikiviongelea naweza nikasema mimi ni godfather wa Baddest 47 kwa sababu mimi ni yani mimi ni naweza nikasema mimi ni njia nzuri ya yeye kutoka, ama mimi ni mfumo mzuri wa ambao ulifanya Baddest 47 leo hii ambaye sasa hivi anasikika all over the country. Mimi ni moja ya sababu ya yeye kuweza kupiga hiyo hatua. Kwa hii kufanya ngoma mimi na yeye ilikuwa kama yeye kurudisha fadhila kwangu. Yes.
Na ngoma inapatikana vipi raia ambao wanakutazama labda wanataka kusikiliza?
Ipo kwenye channel yangu ya Audiomack. Ukiingia Audiomack tu pale search DvjNicky the best ataiona. Yani ukisha search hiyo nani channel, ile ngoma iko juu kabisa, kwa sababu ndo ngoma recent ambayo nime upload. Lakini YouTube pia ukisearch DvjNicky Fit Baddest 47 chini unaipata pale. Au mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi anaweza kaingia kwenye bio yangu pale Instagram akacheke pale, kuna linki iko pale kwenye bio, akigonga ile moja kwa moja inampeleka YouTube, anaikuta ngoma, anasikiliza, anaendelea kuenjoy.
Mtaani wanatuambia mziki unalipa sana, kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii wakubwa ndani ya Tanzania wakiwa wanaishi maisha mengi sana ya Instagram na kusababisha mtaani huko vijana kuanza kufanya music. Ambaye anakutazama sasa hivi na ana jicho la kuangalia kuja kwenye mziki kufanya everything, yani anahisi akija kwenye music atapata gari, atapata nyumba, atapata hichi, atapata hichi. Unamwambia nini?
Inategemea amekuja vipi. Hauwezi tu ukaja tu hivi ikawa kama miujiza eti ukapata nyumba ukapata gari. Lazima uweke nguvu kwanza, yani lazima kwanza kusota kupo. Yani mtu ambaye anakuja tu kwenye game moja kwa moja eti amedebut tayari anapata mashow tayari ana nani yani sijui huyo atakuwa na nani gani, yani sijui huyo nani jini lake litakuwa ni hatari mzee, kwa sababu kwanza lazima unani, lazima uhustle. Yani ile game huwezi ukachomoka tu hivi. Hata kuna watu ambao wamekuja kwenye game yani chap chap, lakini unaweza kukuta eti ana maisha mazuri tu, yani amefika tu ametoa ngoma ya kwanza ameshapata mashow ya kutosha na tayari ana maisha mazuri. Hiyo ni hiyo, hivyo vingine vinakuwaga ni maisha tu ya Instagram, lakini behind the scene lazima unani, lazima upambane.
Umepewa nafasi ya kuburudisha raia kama kawaida yako na kazi zako ambazo unafanya, na klabu bana inahitaji watumia tu kuwa top, wakaingia 111, alafu waliozidi wale wa mwisho ni Wema Sepetu na Nandy, watakiwa mchomoe mmoja ili uanze shughuli. Unamtoa nani?
Ndamchomoa Wema.
Wema unamtupa nje kabisa,
Ndamchomoa Wema. Tamchomoa vizuri, yani bila hata wasiwasi.
alafu show inaendelea.
Shughuli inaendelea.
Eh bana, aina noma. Hii hapa ni Smart Online TV. Mimi naitwa Modizo, tuko na mshikaji wetu DvjNicky_the best. Instagram anapatikana hivyo. Kuna mazuri kibao zaidi ya haya, cha kufanya endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Instagram mzee unapatikanaje?
DvJNicky_the best.
Hii hapa ni oda kutoka kwa mwenetu anaitwa DvjNicky_the best, Instagram anatumia hivyo. Na hii hapa ni channel ya Smart Online TV represent kutoka Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Balozi Modizo.